Hamtatusikia tena tunawalalamikia waamuzi, hamtatusikia tunailalamikia TFF, hamtatusikia tunalalamikia sijui bodi ya ligi wala nini. Tutakubali matokeo kwa sababu tunajua timu yetu ni bora na hatuoni kwa hapa Tanzania klabu ambayo itakayotusumbua. Ndio maana unaona wanayanga wote tumekubaliana kwamba hakuna kumlalamikia mwamuzi, hakuna nani. Watu wameondoka hapa wamefurahi, wamemwona Makambo, wanapiga naye picha, kawashona, kawajaza. Nitakuwa mtu wa mwisho kumuona Manara amekuja na gundu, nitakuwa mtu wa mwisho kabisa na siwezi kukubali kwenye hilo, kwa sababu mtu unaangalia hii ni biashara. Biashara ina faida na hasara, ina assets na liability, si ndio? Kwa Manara kuja Yanga, Yanga inamchukulia Manara kama asset. Ameshapandisha baadhi ya vitu. Hii jezi leo huwezi ukaipata. Jezi ya kijani huwezi ukaipata. Umenielewa? Jezi imeuzwa ndani ya siku 2 zimekwisha kabisa. Watu wanahangaika watafuta jezi kwa sababu ya branding. Branding ameifanya nani? Haji Manara. Nenda kaangalia YouTube subscribers wameongezeka kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi watu wanafuatilia habari za Yanga kuliko kitu kingine chochote. Nenda kafuatilia magazeti, kawaulize makampuni ya magazeti. Tangu Manara amekuja Yanga ni kiasi gani wanauza magazeti? Angalia front page, kila gazeti linalotoka, iwe Yanga imecheza iwe Yanga haijacheza, front page sijui Sonye yuko nje, si ndio? Nani wachezaji kibao ambao tulianza nao msimu uliopita ambao ligi tulikuwa tunasumbua walikuwa nje. Umeelewa? Baada ya kutengeneza mazingira fulani kwamba lazima tuoneshe wachezaji wote, ndio unakuta kuna baadhi ya mistakes zimetokea, tumefungwa. Lakini sio kwamba timu yetu ni mbaya. Mwalimu akiamua akasema sasa first 11 hii iende, alafu hao wataingia, hawa wasingepata ushindi. Lakini lazima tuwachezeshe hata kama ndio ingekuwa nimesajiliwa.